Kayoza, ni mengi ambayo wiki nzima imeshirikisha.
Ni mengi mengi yaliyokuwepo kwa wiki nzima.
Kuna swala moja naomba nikurejeshe nyuma kidogo.
Ndio.
Mapema ulizungumza kwamba mwaka mpya wa kimahakama unaanza. Unapozungumzia mwaka mpya wa kimahakama unazungumzia mwaka namna gani? Ni tofauti na mwaka tunaozoea sisi, maana si mwaka ushaanza tayari kwa kalenda yetu ya kawaida.
Asante ndugu mtangazaji. Nirudi nyuma kidogo niseme historia kidogo kwa ufupi ya hii sheria ya Law Day na wiki ya sheria ya mahakama. Mwaka 97 tuliamua kwamba kwa kuwa kazi ya kufanya kazi ya kuhukumu ni kazi ambayo inahitaji weledi, lakini pia inahitaji uongozo na Mungu. Ni Mungu ambavyo tunasoma kwa vitabu vingi kwamba ndio kazi ya kuhukumu ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa nchi nyingi zina utaratibu wa kuombea watu wanaofanya kazi kwenye vyombo vya haki, vya kutenda haki. Kwa hiyo mwaka 96 uamuzi ulifanyika na wakati huo tukaenda makanisani, lakini mwaka 97 sasa ndo tukaanza kuadhimisha hii siku ya sheria, ambapo viongozi walikuwa wanakuja wanasali pale, na wakimaliza kusali tunaendesha kesi kimahakama. Lakini mabadiliko yameenda naanza yanatokea mpaka tumefikia kuwa na wiki ya sheria. Lakini kubwa niseme mwaka wa mahakama hauanzi sawa na mwaka wa kawaida, kwa sababu mahakama tunafunga kazi za kimahakama, hasa mahakama kuu na mahakama ya rufani tarehe 15 mwezi wa 12 wa kila mwaka, kusudi watu wapate muda wa kupumzika, majaji na mawakili wapate heshima, majaji na mawakili wapate muda wa kupumzika. Lakini pia ni wakati ambapo kama watu walikuwa na hukumu wajaandika, wengine wanazimalizia katika kipindi hiki. Na sasa siku ya kwanza ya kazi ya mwezi Februari ndio siku ya kwanza ya mwaka wa kimahakama. Kwa hiyo kutoka kwenye likizo ndefu baada ya mapumziko, kutoka kwenye mapumziko ya tarehe 15 Disemba mpaka siku ya kwanza ya mwezi Februari, siku ya kwanza ya kazi ya mwezi Februari ambayo ingekuwa ni leo,
Baada ya mapumziko yale ya tarehe kuanzia 15 Disemba yale ya kazi ambayo ni tarehe leo tarehe 3 au jana tarehe 2 Jumatatu
jana, ingekuwa ni jana, lakini kwa sababu ya taratibu mgeni wetu rasmi tulionaye ndio tunasogea mbele sasa, tunaanza kesho kulingana na ratiba yake. Kwa hiyo huu ni mwaka wa kazi wa mahakama, unaanza siku ya kwanza ya kazi ya mwezi Februari, ndipo tuna sasa mwaka wa kwanza unaanza, na sasa hapo kazi inaanza mpaka itakapofika tarehe 15 Disemba tunakuwa tumemaliza mwaka, tunaingia kwenye mapumziko na baada ya pale tunaanza. Kwa hiyo kabla ya kuanza shughuli za kimahakama ilionekana ni muhimu kwamba tupate nafasi ya watu viongozi wa dini kuomba dua kwa ajili ya kazi ya mahakama na kuombea Mwenyezi Mungu aongoze mahakimu na waheshimiwa majaji hata mawakili ili waweze kutenda haki vyema kwenye mwaka mzima wa shughuli ya kimahakama.
wa shughuli za kimahakama.